Mmoja wa waliohudhuria kikao hicho amesema kamati hiyo ilikutana kwa ajili ya kupanga namna gani kamati hiyo itafanikiwa katika kazi zake bila ya kuwa na mikwamo yoyote.
Kikubwa ilikuwa ni kwanza kamati kukutana kwa mara ya kwanza, na la pili kuweka linki ambayo itimize yale matakwa ambayo walikuwa wameelekezwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kujaribu kuweka mikakati mizuri, na kikao kusema kweli kilikuwa cha mafanikio makubwa, na kikao kikubwa hasa hatuwezi kusema kitu gani kimezungumziwa, lakini imezungumziwa kwa masuala yote ya uendeshaji wa timu kwa maana ya usajili na kuwa na timu nzuri. Kwa hiyo yamezungumzwa mengi, sasa siwezi kaweka yote, lakini kikao kilikuwa kina mafanikio na wamezungumzia yale ambayo wanatakiwa kuyafanya. Sasa mengine siwezi kuweka kwenye vyombo vya habari.
Ya, sawa katibu. Na kwa hiyo ile taarifa zilizokuwa zinaeleza kwamba kulikuwa na misigano ya kamati hizo mbili, maana yake baada ya kikao cha jana kwamba sasa kila kitu kimekaa shwari.
Kila kitu kimekaa shwari. Hii haya usigano ambao ulikuwa unaonekana ulikuwa unatengenezwa tu na watu wasiotakia mema klabu, lakini kwa ujumla kila kitu kimekaa vizuri na mchakato unaendelea vizuri na sehemu zote zimekaa vizuri na hakuna tatizo lolote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kikao kilienda vizuri na kimemalizika vizuri, kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote. Haya mengine ni yanatengenezwa tu, yanaandikwa mitandaoni humo. Sasa tusichukulie kama ni official statement ama official status ya klabu jinsi ilivyokuwa. Klabu iko katika na umakini na inaendelea vizuri na shughuli nyingine.
Kwa maana hiyo kamati ya kina Tarimba na mzee Meck Sadiki sasa imeanza kazi rasmi kwa ajili ya kuivusha Yanga kutoka hapa ilipo.
Ninachokwambia ni kwamba mkutano ulikuwepo, umefanyika vizuri kwa mafanikio makubwa. Sasa strategies zimeshawekwa na siwezi nikazisema strategy zipi kwa sababu ni masuala ya ndani ya klabu. Kwa hiyo watu wasubiri tu maamuzi atakapokuwa natoka ndio watakuwa naelewa kitu gani kinaendelea, lakini hatuwezi kusema kitu ambacho kimezungumzwa kwenye mkutano tukakiweka kwenye public.
Huyo ni katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa. Ametoka kuwa mchezaji muhimu katika kikosi hicho, akaja kuwa kocha muhimu pia kwenye kikosi hicho, lakini sasa amekuja kuwa kiongozi muhimu ambaye ameweza kuisimamia Yanga katika wakati huu ambao ilikuwa ikiyumba, japo amekutana na madhuruba mbalimbali, amekwenda nini, lakini amesimama kidete kutokana na akiangalia historia yake ndani ya klabu hiyo na akaweza kufika mpaka hapa ilipo. Lakini tulipotoka hapo tukamtafuta mwenyekiti sasa wa kamati, mzee Tarimba Abbas Tarimba, yeye akacheka tu afu akasema kwamba bwana, tushakaa kikao jana, kwa tumekubaliana kwamba masuala yote sasa kuhusiana na usajili, kamati yetu nini, mzungumzaji atakuwepo, atakuwa ni Mkwasa.
Ya.
Lakini sasa taarifa sasa za ndani ndani sasa, maana kwa mara nyingi Uhuru Sports ikienda lazima iende ikachukue ikaangalia angalie na mengine. Katika taarifa zilizopo ni kwamba pamoja na kwamba kamati hii mambo yamekaa vizuri, lakini inaonekana kuna watu huenda hapo baadaye wakaumia.
Kivipi?
Swali zuri sana kwamba kuna watu tayari wameshaanza kunusanusa pale.
Eh. Du.
Kuna mikataba pale inabidi ipitiwe pale.
Okay.
Mjomba Jelikoto, wewe afya yangu mimi siwezi kaa nimekuchukua kwa milioni 50, lakini kiangalia shughuli yako unayofanya hata milioni 5 haitoshi.
Hata chuma sigongeshi.
Kwa sasa wale wazee wale wenye
Ah. Ah.
taa alafu ile makukuku mengi yale, wale wazee nadhani wanaingia mzigoni.
Ah. Ndio. Okay.
Na kesho huenda tukaipata sauti sasa ya wale jamaa wenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi waliopita wameendelea kwenda kuhojiwa
Bwana we. Bwana we. Okay.
na ile taasisi ile nyeti ile.
Okay.
Kwa mambo bado yanakuwa yanaendelea endelea. Na kuna kigogo mmoja ambaye yuko madarakani mpaka sasa hivi, ile mechi ya watani wa jadi watu wa uwanja wa Taifa,
Ah.
alikuwa yuko maeneo kwenye yale zile nani zile, alikuwa kama siku tatu hivi alikuwa amesimama ndani na mahojiano ikiwa yanaendelea.
Ah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba inawezekana zile figisu figisu sasa zimekuja kuzaa haya. Sasa watu wanaona hapa kumbe hii figisu kuna hili, maana kuna watu wao unajua sisi tulitumia za kwetu, sasa unajua tukitoka nje huku tu tukiacha watu wengine zinarudi rudi vipi sijui nini na nini, watu wanaona wakawaamsha wale waliolala sasa.
Mm. Ndio.
Sasa waliolala sasa wameshaamka.
Ndio.
Kwa hiyo wanafuatilia.
Bwana we. Du.
Kwa hiyo mjomba, muda wowote unaweza ukaanza kusikia tu bwana fulani Kaingia pale maeneo mita ile ya Kisutu ambao wengi hawapendi kutembeleaga tembeleaga. Watu wanapenda Kisutu sokoni wanapenda, lakini kuna Kisutu nyingine mtu hataki hata kuisikia.
Du.
Kwa hiyo muda wote unaweza ukasikia Wanakigwa
Ngoma mareshi.
kwa heshima kazi. Shughuli hiyo. Na imani naye pia umeipata ndani ndani.
Ya. Na ukimsikiliza katibu mkuu wa Yanga kwamba sasa wanaelekea sasa kwenda ambako kule walikokuwa wanakutaka wanachama wao, umeelewa eh?
Ndio.
Na kikao kile kama anavyosema katibu kimekaa jana, wamekabidhiana cha kukabidhiana, na nafikiri kuanzia jana ile kamati ile inaanza kufanya mambo yake kwa ajili ya hilo zoezi la usajili ambalo wanachama wengi wa Yanga sasa hivi wanatusikiliza maeneo tofauti tofauti Tanzania nzima, wakahawa kahawa,
Oh. Wanapiga piga kawa zao. Wanakujeni mimi nitalipa bwana.
wa vyombo vyombo, wanatusikiliza sasa hivi,
Kigwa utapitishia pale kama nani hela ya machukua wapitishie pale wanaenda kunywa kahawa.
wanataka kujua nini kinaendelea, kwamba kikao kile kilifanyika na wakakubaliana kwamba kiwe siri, kisiwe tena kinavuja kwenye baadhi ya maeneo. Mimi sina shaka kabisa na usiri ule.
Ndio.
Sisi tulichokuwa tunakisemea kwamba sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumuonea mtu wala kumfurahisha mtu.
Ndio.
Sisi tukiona kuna maeneo yanapinda, sisi kazi yetu ni kunyoosha.
Kuyanyosha tu.
Sasa wao ni wajibu wao kufatisha ama kuto kufatisha.
Au kutoka nje ya reli.
Ya, lakini sisi wajibu wetu tunakuwa tumeshafanya kwa maslahi ya soka la nchi hii.
Kwa maslahi ya soka la Tanzania.
Kwa hiyo kikao kile kilivyokaliwa kweli wamekubaliana ni siri kama alivyokuwa anasema katibu.
Kama alivyokuwa anazungumza katibu hapo.
Na wanachama wa Yanga sasa wanatakiwa wawe na imani na kamati hiyo ya usajili ambayo maelekezo waliyatoa wao wenyewe kupitia mkutano wao ule, kwamba yani kwamba sasa hivi taarifa yoyote itakayotoka, maana kuna maeneo mengine unasikia sijui Kigwa kasajiliwa sijui kwa shilingi sijui ngapi, ushanielewa eh?
Ya mzee Tarimba.
Kamati ile wao wamekataa mambo yale, sijui mtoto nani, mtoto Barnabas tunamchukua katoka ubazi wa pili, wale hawataki, ushanielewa? Na kitu kikiwa marashi, wewe sikiliza.
Sawa sawa.